Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Wema wa Sepetu na Whozu, yani Chibaba na Chimama. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole ni video ambayo Wema Sepetu akimwandalia chakula kitamu sana mume wake kipenzi. Moja ya video ambayo inafurahisha kinomanoma. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii kupostiwa katika ukurasa huu wa Instagram wa Juma Lokole. Lakini Juma Lokole hakuishia kuposti video hiyo tu, alikuja na kuandika moja ya caption safi kabisa, akianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba Chibaba msahau kuhusu kukonda. Chibaba msahau kuhusu kukonda. Hajawahi kukonda kwa chakula hiki ambacho anaandaliwa na kipenzi chake Wema Sepetu. Hakika msahau kuhusu kukonda. Huyo lazima aendelee kuwa bonge nyanya. Tutazame video hii hapa afu tuje tutazame maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Tumekaa kinyonge sana tajiri. Halo. Tumekaa kinyonge sana tajiri. Tumekaa kinyonge sana tajiri. Halo. Tumekaa kinyonge sana tajiri.
Lakini ninafikiria umeweza kuitazama video hiyo, lakini Whozu wa kukaa mbali alikuja akaandika komenti yake kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole na kusema ya kwamba wewe Juma KFC huyo, ebu kuwa serious na maisha. Wewe Juma KFC huyo, hebu kuwa serious na maisha, akaweka emoji za kucheka. Lakini Chimama Wema wa Sepetu akasema kwamba hapo akili ilivyo hali ni tete, hapo akili ilivyo hali ni tete. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba babe girl, mwanaume anapikiwa chakula jikoni, sio kununuliwa chakula supermarket. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, naitwa Shamila kutoka Sudani. Oh, wa Sudani tena kwenye ukurasa wa Juma Lokole. Jamani, naitwa Shamila kutoka Sudani. Kwa sasa tumepokelewa chuo cha Muhimbili, natafuta chumba cha kupanga mitaa ya Upanga au Buza kwa Mpalange. Wageni wameanza kutafuta vyumba sasa. Wageni wanaanza kuulizia vyumba. Jamani, huko Upanga tunaweza kupata chumba au Buza kwa Mpalange. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema, Tanzania nchi yangu, watu mnatembea na upepo. Tanzania nchi yangu, watu mnatembea na upepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba unatembea na upepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tanzania nchi yenye amani, nchi yenye raha, nihame niende wapi? Najivunia kuwa Mtanzania jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shamila alikasusu, akaweka emoji za kucheka, Kayagumungu na Kiarabu amekijua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika nimefurahi sana. Lakini huyu hapa Lobby the best akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Hii kapo taratibu nimeanza kuielewa, wapo serious, watafika mbali jamani. Lakini huyu akasema Juma wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi quick nimeisikia mimi tu mwenyewe au? Lakini huyu hapa akasema nawapenda bure hawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba si Chimama anapika. Lakini huyu hapa akasema kwamba msenge katekenya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe huwa wanakula. Kaeka emoji za kucheka. Sasa mbona bibi hanenepi? Lakini huyu akaja akaandika emoji za makopakopa akasema nawapenda, nawapenda paka kufa. Lakini huyu akasema ya kwamba ila hawapendezani kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tajiri akisifiwa Anamwaga kuku. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani shemu wangu kwa bongo ka. Lakini huyu hapa akasema tajiri tumekaa kinyonge sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba na kwenye kupeana hata mzigo utakuwa umepotelea kwenye tumbo kama kitovu. Kupeana mzigo, nashangaa mzigo umepotelea kwenye tumbo kama kitovu. Maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hawa. Video ambayo inafurahisha mapenzi bana, yanataka watu msiwe serious sana muda wote, yanataka watu utani kidogo, userious uwemo, maneno ya hapa na pale. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.